J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Wakati mwingine tena, karibu hapa J&R Mtita TV. Hii hapa ni Sports Info, na kikubwa tunafahamu tetesi ambazo zilikuwa zikivuma baada ya Young Africans kupoteza mchezo wa pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tabora United, kwamba kocha Miguel Gamondi anaondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Zilikuwa kama tetesi, lakini zimefifia baada ya siku ya leo Young Africans kuanza mazoezi ya gym na ameonekana mwa Argentina huyo kuendelea kukinoa kuelekea katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kikosi chake kwa wachezaji ambao hawajaitwa kwenda kuzitumikia timu zao za taifa kwenye mechi za kuwania kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco. Sasa baada ya Gamondi kuonekana akisalia Young Africans, ni kwa sababu tunasema akisalia Young Africans ya kutoa neno lolote kuhusu Gamondi kuondoka wala kubaki kwake, lakini Gamondi akiendelea kusalia katika kikosi cha Young Africans, kuna taarifa za kusemekana kwamba Musa Ndao ambaye ni kocha msaidizi wa Young Africans amefeli mtihani wa kubaki na Dar es Salaam Young Africans. Ni tetesi ambazo wachambuzi na peji mbalimbali za michezo zikiwa zinaongelea, lakini kikubwa tunaona pia msaidizi wa Gamondi anaenda kuwa yasemekana kocha ambaye amehudumu ndani ya klabu moja hapa Dar es Salaam kwa muda mrefu na amehudumu katika vilabu viwili tofauti katika timu za hapa Dar es Salaam kwenda kuwa kocha msaidizi ndani ya kikosi cha Young Africans baada ya kuondoka Musa Ndao. Kocha huyo ilikuwa ni tetesi ikizungumzia anaondoka pale katika timu yake na kwenda Afrika ya Kusini. Ni nani? Uendelea kuwa nami, lakini subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, JR Mtita TV. Wilson ORUMA, mchambuzi kutoka EFM, ameamua kuweka tetesi za soka, japokuwa yeye amekuwa akichambua zaidi vile ambavyo vinavyoonekana katika matukio ya soka, tofauti na tetesi za usajili au tetesi kuhusishwa mchezaji au kocha kuondoka. Yeye amekuwa amedili sana na matukio ya uwanjani. Sasa hapa ametupa exclusive kuhusu ABDIHAMID MOALLIN kunukia Young Africans. Huyu ni kocha wa KMC ambaye pia ameshawahi kuhudumu ndani ya klabu ya Azam FC, matajiri wa Chamazi, akisema kwamba taarifa ni kuwa baada ya Miguel Angel Gamondi kufaulu mtihani wa kusalia Yanga Afrika, msaidizi wake Musa Ndao amefeli na Moalin anaonekana ni mtu sahihi kwenye nafasi hiyo. Endelea kusalia papo hapo, nitakuletea taarifa hii kwa undani zaidi, zikiwa dakika chache sana ambazo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kitufahamisha kwamba taarifa ni kuwa baada ya Miguel Gamondi kufaulu mtihani wa kusalia Yanga Afrika, msaidizi wake Musa Ndao amefeli na Moalin anaonekana ni mtu sahihi kwenye nafasi hiyo. Sasa tuendelee kubaki katika peji ya Wilson ORUMA kwa taarifa zaidi. Hiko ndicho kitu ambacho anakiandika Wilson ORUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram kama tetesi kupitia kile ambacho kinachoendelea ndani ya Young Africans. Wachambuzi wamekuwa wakiandika mengi sana, lakini pia wamekuwa wenyewe wakisawazisha mambo mengi sana. Baada ya kuandika kwa muda mrefu Gamondi akinukia kuondoka, lakini tunaona Gamondi amesalia. Lakini pia sasa hivi wanamuhusisha kocha wa KMC ambaye tetesi hapo mwanzo zilikuwa zikisema anaondoka, anaelekea Afrika ya Kusini, kuna klabu ambayo amepata, lakini sasa hivi tunaona akihusishwa na Young Africans, bingwa mtetezi Ligi Kuu Tanzania Bara. Maoni yako ni yapi? Je, kwa unavyoona performance za timu zake ambazo amefundisha tayari kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam FC na KMC, ni anaweza kumudu kukaa kwenye benchi la Young Africans, mabingwa mara 30 Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia bingwa mtetezi? Maoni yako niachie hapo chini, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.